E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na DVoice. Tuko hapa na DVoice. Huyu ni rafiki kaka mdogo mtu wa Zuchu. Rafiki kaka mdogo mtu wa Zuchu ameweza bwana pia siku ya jana kuandika ujumbe kupitia akaunti yake ya Instagram kuhusiana na issue ya Diamond kumuoa Zuchu, ambako DVoice anasema amepigiwa sana simu na watu wakimuuliza kwamba bwana DVoice, nini kinaendelea? Zuchu kweli kaolewa? Kwa sababu DVoice na Zuchu ni marafiki sana, ni mtu na mdogo wake, na DVoice bila Zuchu asingekuwa labda hata pale Wasafi, kwa sababu Zuchu ndo aliyempambania mpaka DVoice akasainiwa pale. Na kuna interview moja alishawahi kufanya na DVoice na Zuchu, na DVoice akasema yeye yuko upande wa kikeni kwa Zuchu maana yake, na naomba Diamond Platnumz amuoe Zuchu haraka iwezekanavyo. Sasa DVoice anasema amepigiwa sana simu siku ya jana akiulizwa kwamba vipi, nini kinaendelea, ambako DVoice akasema msinipigie simu mimi mwenyewe ninaona tu kama mnavyoona ninyi, msinipigie mimi simu, mwenyewe nimeona tu kama mlivyoona ninyi. Akaandika please. Sasa Kalima Story hapa akaja akasema jamani, hii imekuwa surprise mpaka kwa DVoice, hajaalikwa, hajui bosi wake kama ameenda kuoa. Ya huyu akaja akasema ndoa inalisaa, ila posti zake sasa, kwa sababu kwamba ngoja basi tumpigie Onesimo, atakuwa anajua kila kitu. Huyu akaja akasema nenda kwa Mange Kimambi kasha posti, kwa sababu kwamba ndoa dada wewe ndoa, anasema kama hizi kwamba ndoa dada wewe ndoa kama hizi kudumu kwamba hudumu sana tofauti na zile za Jux na Priscilla. So huyu hapa anasema kwamba ndoa zile za kufichaficha kama hizi za watu wachache waga zinadumu sana kuliko za hivyo watu wengi na nini na vitu kama hivyo.